Mambo vipi? Welcome back to the Chizzi Podcast. Kama kawa kama dawa, niko na mtu wangu wa power anaitwa Jemo, straight out Mtaani TV Kenya.
Woza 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 woza.
Ah, wajenzi eh?
Yes, sisi mazee tuko best in the world, yeah.
Ah, wajenzi mko fiti. Best in the world. Bado mnazidi kutongozana.
Yes. Ai, tukose.
Ah, majenzi mko sawa kabisa. Niliona kajenzi bado mnazidi kukakimbiza ingawaje saa kameingia kwa siasa kabisa.
Tukose. Ah, kajenzi badi by the way kanakuanga kanomo ukikanga focus, ukifocus.
Ukifocus tu vizuri, ukiangalia na macho ya ndani,
Ah, ukipata tu kama kamenyamaza.
ukipata tu kamenyamaza tu kakofiti kabisa.
Shida sasa hiyo kuja akianza kubonga.
Hata akibonga ako tu sawa, hata akianza kubonga ako sawa.
Hey, aujiachilia wewe. Hey, ah, mimi demo najiachilia hivyo hapana.
Mdema anajiachilia hivyo ndio mzuri because sasa wewe unanga noma kwa ploti.
Ah.
Yeye anawanga na handle hizo chaos.
Ah.
Hizo chaos zinahandliwaga haraka sana. Hata kama ni kitu ni nini mzee, kwani
Ati mtu ameanika nguo kwa kamba yenu.
unakujaga tu, baby kuna nimepata nguo yangu imeanguka. Ai, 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 hiyo ploti itakalika. Mama na nini nini nini? Nimekuambia wewe kana bwana yako ai sasa.
Ah, sasa mimi siwezi taka kukua hivyo because unajua
Hautaki bibi ana defend the family. Ai.
sasa unajua ukipita hapo sasa watu wanakuangalianga hivi. Hakuna mwenye anakuongelelea juu anajua wife atawakuta.
Wacha waangalie.
Ah, but wanaume wanakuanga wamekukosea heshima.
Wacha waangalie baba. Wacha waangalie mzee. Bora kajenzi badi kame keep order. Order imekipiwa. Kama ni mtoto ameenda shule, Kuna any development in school, utapata mtoto wako ndiye anakuanga wa kwanza kuambiwa. Because in anything ikihappen hiyo shule haitakali.
Ah, mimi sitaki bibi kama huyo. Mimi jo mtu wa mimi hata mimi hata nikienda ai.
Ataenda hiyo shule, utapata headmistress ameshikwa mashati. Wewe hata ndio utakuwa unaitwa. Unasema unaweza kuja na baba yako sababu hutaki mama.
Mimi hizo my embarrassing moments siwezi taka. Ati sasa tumeenda na wewe mahali alafu sasa umeanza kuhandana na zi jo mademu wanafaa watulie.
Hujai kuwa na shore kama huyo mwenye?
Shori wa Kierere.
Mimi nishai kuwa na shore manze mpaka kwa Madrid tunataka kupigana na donda.
Zi
Ameanza kutukana na donda mbaya sana.
sasa si unaona.
Unaniambia nini malaya ya mwanaume mpaka unajaribu kuambia mpaka wasio wanakuambia wewe.
Hujui chali yangu? Hujui chali yako mgani?
Wasio wanaanza kuambia control your woman. Unasikia? Mimi sitaki kujua kwa uko na mwanaume. Ukishasikia chali anaanza kusema sitaki kujua kwa uko na mwanaume, you is supposed is about to get physical.
Ah, mimi nikipata mdem kama huyo twende mahali aanzishe vita, hiyo ni on you.
Oh, unamtoka. Huwezi mdefend.
Nani?
Mzee, you're not dying for our honor.
Now I dying for which?
Ungoki meno sababu yake.
Ah, yeah, I don't. Mi ning'oke meno alafu mdem apendi vibogoyo. Mmependa mchezo sana. Mimi wacha tu nikae na meno zangu.
Ay, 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 yeah.
Mimi in fact ukienda mahali usianzishe vita, usikuwe mcrazy, maze usichome picha.
Oh.
Mademu wa kelele kama Gen Z.
Oh.
Mademu ni akina Shans, kanafaa ka get ready. This weekend, so unajua this weekend we are in Naivasha.
Shans manze kametulia nikale I don't want drama. Oh, we are in Vasha. Shans manze ukapata ndani ya Range Rover. Unajua Shans si kasenke. Range Rover kiti ya nyuma unakaambia, is the air conditioner working in the back seat?
Kaspairo ndio kazuri, ana seti haga chingi vile wana settingi haga hivi.
Oh. Oh, kahaga kapetita hapo kando.
Bas.
Kanapigwa na upepo.
Bas.
Unafika kijani kama haga ni baridi mpaka unamwambia, madam, si ukae kwa kiti kwanza.
Kwanza matako ipate pate joto.
Wale watu wako na mademo wanakuja na senke wanajua the struggle. Au hauwezi kuja kama mmeanza kudarana. Unamwambia guy babes kunyaka.
Kwanza rudi room temperature. Ni ngori.
Unaguzaga steak unasikia
But Shans, be warned. Mimi ukijaribu kukulata one bob yangu nitakufanya vile ujenzi anafanyia.
Oh, kuna Gen Z hapa, dem alikuja akatengenezwa nywele. Sijui kama unajua the price of piece.
Peace, peace.
Hizi piece za mademu waga wanabai.
I think yote mi sijaishukisha mtu nywele.
Hujaishukisha.
Mi I think ni 3K.
Oh, sasa inalingana. Sasa wacha juu mimi nishashukisha, sasa wacha nikuambie vile kunaendanga. Kuna madem zinakuanga pieces tofauti. So kuna madem piece mbili zimetosha. Au ni madem wako na kichwa ndo.
Yo, hata nilikuwa nataka kuuliza zinalingana kichwa. Juu niko na beshte yangu jina limelibana. Hey, akienda kununua mapisi mazee anaendanga hivi na pepa kaa tatu jo.
Si mimi sasa nishapatikana katika hizo maskandal. Kuna ule ine hazitoshi, unamwambia hey, madam, nimeingia 45 na bado hatujalipishwa labor.
Mnabuy two piece.
So hiyo inalingana na kichwa ya demu yako.
Ni kichwa. I think hata sisi maboi tunafaa tuanze kujajiwa hivyo.
Tuanze kujajuaje?
Sina vichwa.
Kwa nini?
Si unanyolewa size ya kichwa yako?
Ah, maboy sisi tunapelekangwa tu hivyo. But the Morima babes wanakuanga much much cheaper because ya kapisi kanaanzianga saa kutengenezewa hapo. Usicheke mzee. Kwani hujai kuwa na demu wa Murema?
Ah, nimeacha.
Ah, inakuanga ni moja.
Wamekuwa wengi, nywele zinaanzia huku.
Murema sasa unajua inakuanga kama
Half price. Ni half price.
Piece inaanzia hapa. So ukiwa na demu kama huyo, nikianza kukatia demu ako na forehead hiyo design, namwambianga usijali madam, pesa ya saloon siwezi ko.
Pesa ya saloon. Unajua
Unamwangalia hivi unaona hii kichwa inaingia piece moja.
ukimwambia mwenyewe mnaweza kosana mbaya.
Ah, je, mnaweza kosana mbaya sana.
Oh, kwani unaambia ninyoe?
Si kuna mwingine hata nilikuwa nachekia anaitwa Jet Li. Unajua ni kwa nini?
Oh. Ah, ni yule mdemu namjua. Ule mwenye akona twili hapa nyuma. Nimemcheki ghetto. Huyu mdemu anaitwa aje? Siko amenyoa bald alafu akona tuwili hapa hivi.
Manze, hiyo yake ni kuchoma. Au huyo si kunyoa. Huyo nakwambia ni kiara mzee.
Oh, aya tunaongelea watu different.
Tunaongelea watu different because the girl I'm telling you, it was on X. Hata alitoka kwa hiyo platform because the worst thing you can do as a girl ni kupost photos zenye the boys wanaweza make fun. Unajua pale X si kama Insta, si unaelewa?
But pia ukikuangana hiyo body yako watu wajikubali jo. Si kama uko na forehead sasa unatoka X unaenda wapi? Kutoa forehead. Si bado uko nayo.
Ah, si vile yani alipewa maneno.
IST himself. Ni nini unaweza ambiwa past hii forehead yako inaweza sharpen kitu, forehead yako ni sharp, forehead yako inaweza tudunga, forehead yako inatuchoma, oh, airport.
But turudi kwa story ya Gen Z.
Yes, Gen Z.
So Gen Z akatengeneza dem piece kwa kichwa. And then dem akakuja kumtembelea. Unajua dem saka umemtreat. Wewe kama mwanaume unajua una expect si ati ni maswali mingi.
Ni kujengwa.
Ni zile tu kuuliza, ai kwani hujatengeneza bed, ai.
Funga mlango.
Funga mlango unajua umeuza. So dem akakataa hiyo vako. So jamaa akasema utanipatia. Utanipatia mimi nywele zangu. Check the video.
Aki, wewe ni fala sana. Hmm? Yaani natumia do yangu na kusonga. Ukikuja hapa eti unanicheat. Nini nani huyu ni nani ulite? Nilikusonga na pesa yangu, pesa ya nywele. Kata yote. Nione utapata do wapi. Kata. Alafu toka nje sahii uende place unaenda, nataka ni usiku sitaki.
Aki, wewe ni fala sana.
Aki, wewe ni fala sana.
Yaani natumia do yangu na kusonga.
Imeanza tena. Imeanza tena.
Ukikuja hapa eti unani.
Yaani natumia do yangu na kusonga.
Oh, imeanza tena. Oh.
Ni ka video kafupi.
Ai, kwani ka video kafupi aje?
Kama 20 seconds.
Oh, ai, ai, ai.
Ako ka video kanatoshana na akili ya huyo boys.
So manze unaona dem analia. So mi unajua mi si unajua topic kama hizo wewe tunakuanga on different sides. Mi naonanga tu ukishachezwa kubali.
Mimi
Unajua men are players, also women are players.
kumwambia kate nywele ni mbaya.
Eh? Kumwambia kate nywele ni mbaya.
Kumwambia kate nywele. Kama ingekuwa
Si wewe ulikuwa unaniambia story ya Jaco pia unaweza muitisha ni Oh, Jaco unachukua.
we singoja nikupea story.
Oh.
Kumwambia kate nywele ni mbaya already ikikuwa kwa kichwa.
Yeah.
But kama kangekuwa kameiekelea hapo sasa ni mimi, kama ni mimi.
Kama ingekuwa piece zile bado hazijatumika.
Niachie nywele zangu hapa. Ni mbaya. We.
Ingekuwa ni mapiece bado hajatengeneza ungemwachia.
Aya, naenda nazo wapi na ameninyima?
Alafu sasa mwenye atakuja next atakuuliza ni za nani ama oh.
Na si tunaanza hapo.
Oh.
Hizi hata unaweza sema ulikuwa kwa promotion mahali. Mambo huwezi kosa place. Hii tena ako na wig tu, si niende ashuku ako na piece.
Oh. Oh.
So huyo boy nimesema ako na akili ndogo mazee juu ya kunyang'anya huyo mdem hizo vitu hivyo juu kama kashashuka. Hizo angemwachia tu mazee aende nazo. Unacheki. But pia ni call kwa madem jo. Madem kwa relationship wanaleta kinywero na nini ingine. Juu sasa unaona huyu mdem anaambiwa ati atoke aende saa hizi, anaweza enda wapi? Wewe unasikia vile kanalia hata wako kanaweza kuwa na mahali kwa kwenda kweli.
Itakuwa ni risky, especially it looks like a slum mzee. Hebu imagine ako kwa slum na ni saa 6 usiku, saa 7 usiku. So unaona anaenda kuhamiwa huko mahali penye anaenda.
Hizo ndio masaa mtu hunyimwa.
Na I think pia madem, I don't know how to explain it, but mademu waangaliange psychology ya wanaume. Unajua mademu wanafaa kuwa very sharp. Kabla ukule do ya mtu kitu kama hizo mapisa, angalia psychology ya mwanaume, because kuna wanaume psychologically hawakuangi wako stable. Hawakuangi stable, as in they are just fools. Ye akipata dem, dem amwambie, si unajua vile unakatiaga dem, unamwambia, si unajua as a man, unamwambia, ni aje, ni aje, dem anakuambia basi ndakugei basi hiyo chance. Unajua hii amekunini. So there are some men once ameshaambiwa hivyo, they go all out. Anamlipia rent, anamfanyia shopping ya hiyo mwezi, Anambaia manguo, anamtengeneza nywele, as in bado hata hajapewa kinywero na ashakuwa bwana.
But sasa unacheki hiyo part pia sikatai, hiyo part pia. Mimi mdem ukimfanyia hizo, unajua madem ndio wanajua hizi vitu. Yeye anajua atakujenga lini na kama hatawahi kujenga hata ukifanya hizo vitu. Mdem akishajua wewe unafanya hizo vitu, in the long run ukingoja kujengwa, si akukataze tu akuchapie ni aje, mimi sitaki unifanyie hizi vitu. Unacheki kama Dorcas.
Yeah.
Dorcas Rigathi.
Yeah.
Dorcas Rigathi yeye alisema, aliambianga Gachagua date yao ya kwanza, mimi sitaki wewe ulipe hii. Juu ukilipa hii ya kwanza utaanza kufeel niko na deni ya, so wacha mimi ni kanje.
Oh.
Ndio so hivyo chiki kitu nasema. So madem wanafaa kuwe wanatake hiyo responsibility. Na wajua mimi nikikulipia, bana mimi nitakudinya, mimi hakuna kitu kingine nataka. So kama utaki hivyo ujilipie basi, ama uniambie tu mapema au nijengi niwache, because unajua mazee watu wanaendanga hivyo, mtu mdem all signs anakuonyesha atakupatia. Sina kuanga hivyo, all signs anakuonyesha anaweza kujenga, ndio maana unajituma, anakureply mapema, anakuentertain, ukimuita baby nini, yani anakutumia tupicha twake, kumbe mdem yeye anataka tu kula do yako.
Anataka kula do yako.
So hiyo ndio ngori.
Hiyo ndo ngori, hiyo ndo nilikuwa natry kusema. Sometimes mi unajua mi am a man and I know there are some men who don't take things lightly. Unajua there are some men jo mpaka mbao yake anaweza kuua.
Yeah.
There are some men who as in sijui pesa inakuanga, anajuanga akipatia dem ganji, either hiyo ganji irudi ama amku. There's no negotiations. So we ni dem, unaangalia msee mwenye anakukatia, unaona anakaa psycho na bado unakula pesa ya. And then when things like this happen, wewe unasikia vile huyo jamaa anamwambia kata hiyo nywele. And he's recording the video, kata nywele na uache uji. Because this is a guy, imagine dem angekata kata nywele, what will happen?
Au dem angeona wo hata
Imagine dem angesema tu akati nywele, what would have happened? Si anaweza kuwa hata hapo vibaya sana. Na unajua wanaume wengine they don't like kuingililia vita kama hizo. So unajuanga wanaume hawaamuangi hiyo. Ukiona dem anapigwa, wanaume wengi they try to stay away because you don't know exactly what is happening.
Yeah, kabisa nini,
Hujui kama ni bibi, kama ni girlfriend, hujui kama ni stranger anapigwa kwa street. So wanaume wengi kwanza they step back. So utapata dem ataumizwa before mjue what is going on.
Sasa unajua hata kitu naweza taka kujua ni, so unajuanga vile tumanzi tunakuanga, kamanzi kanaweza ingia kwako saa 8 kakuzungushe mpaka 5, alafu kakupatie 5:30. Hii time yote umeshinda unabisha unarudishwa, unabisha unarudishwa. Huyu boy pengine alimwambia anyoe nywele 4 badala ya kungoja 5:30. Patience rada. Ama uje ingianga na mdemu mazee amekuzungusha unashindwa tulikuja kufanya nini hapa.
Sasa unajua kwanza kama wewe ni dem, unaenda kwa nyumba ya mwanaume kufanya nini? Unajua hiyo ndio kitu muanga anashindwa. Wewe ni mwanamke. Huyu ni chali mwenye ashakwambia anakuta. Na ashakwambia kuja kejani. Wewe unafikiri anakwambia ukuje kejani kudu nini?
Kudu nini?
Unajua mademu wengi hujifanyaga ignorant. Unaambiwa ukuje kejani kudinywa. Kama hutaki kukuliwa, wewe usikuje kwa nyumba ya mwanaume.
Usikuje.
Mwambie tu please let us meet at a restaurant. Unajua chali pia mwenyewe atajua that is another language kusema sikupei nini?
Hii ya kwanza kuja tujuane.
Sikupei mali. Kuja tujuane. Lakini sasa umeenda kwa nyumba ya mwanaume, mwanaume amekutengeneza mpaka manywele, ana expect kinywero jo iko wet mbaya. And then sasa expectations zake zina
Especially first dates, kama mdem akijua hakujengi, asikuje kejani. Asikuje unakuja kejani jo, unajua sasa kuna watu wengine tukishapata tu place tunaweza kuwa tu sisi na dem yetu, hata kwa gari tu peke yake itakuwa ni mbaya.
Itakuwa ni mbaya.
So wewe kuja tupatane Uhuru Park, kuja tupatane hapo archives, watu wengi wakituona kama unajua unijengi.
Sawa sawa basi. Mi maoni yangu kwa hiyo ni ati nitasema ile kitu yenye imesemwa na watu wengi sana, especially kwa radio. Manze, kama wewe ni dem na unajua huyu jamaa si mtu wako, usiende kwa nyumba ya mwanaume. Wacha ni insist hapo.
Mimi sitaiweka hivyo ati si mtu wako.
Usiende date kama hiyo date ya kwanza, ama kama labda huyu jamaa unataka hutaki kumpea vitu.
Hivyo kama hutaki kumpea ndio usiende kwake.
Kama unajua hutaki kutoa suruali, usiende kwa nyumba ya mwanaume.
Hivyo tu.
That is a no brainer. Sijui ni kwa nini mademu wanataka kuelezewa. Ukiingia kwa nyumba ya mwanaume, jua unaingia kukuliwa. Unaona? Because wanaume wengi They believe that once umekuja kejani bas mambo inafaa kuwa mwecheche.
Ni rahisi hivyo. Ukishakuja kijani si ni hivyo. Ukishakam kwanza sisi watu wa bed sitter, unajua watu wenye wako na one bedroom, two bedroom inaweza kuwa kazi. Sisi kwa bed sitter kwanza hata hatuna viti. So unakuja kuwa umekalia bed straight.
Unakuja kwa umekalia bed straight.
Hakuna kitu ingine.
Alafu sisi tuanze kusema oh, bla bla bla.
Bla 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 itakuwa ni mbaya.
Haina nini. But tupatie maoni kuhusu huyo mwanamke kukatwa.
Huyu mwanamke kama mpaka saa hizi ako na huyo boy, basi yeye pia ana kichwa poa.
Si unajua waendangi. Waendangi because
So alibomoa hiyo nywele akamjenga alafu akashukishwa tena.
mzee sasa hauna rada sasa wanaume wale hufanyanga hivyo, hawakosagi madem. Si nimekwambia vako zao vile zinakuanga. Wanaume wale wanga hivyo, vako zao zinakuanga always. Na hao bado ndio wanaume upigania dem kwa bar. Because umeenda bar, umesema ule mwanamke patie chupa mbili. Unajua wengi si unajua wanga mapoko. Of course she's responsive. Thank you very very much. So kuna wanaume they don't know to take signs. Unajua? Anajua sasa amenikuba. Anasema hii bili yake yote nipatie. And then saa ya kuenda home anamwambia, hey madam, si kwani ulikuwa unakunywa mpaka asubuhi? Dem anashinda unamwambia ni?
Anataka ati muende na yeye.
Unataka uende na yeye.
Pia ni fiti kucommunicate.
Vitu communicate. Dem sasa akisema aendi, unapata jamaa ameanza vi. Huyu amekula pesa yangu, anakuambia amekula pesa yako aje?
Usiassume.
Tuelezee amekula pesa yako aje, nimemnunulia po. Alikuambia umnunulie, ati yako niambia, lakini hakukataa. Unaona? Sasa unaanza kuleta as in, women.
Communication. Wewe kama unataka kudinyana mwambie nakubaia nikudinye. Na wewe sasa usikie kama hutaki usinunulie.
Na wewe pia kama dem pia lazima pia ujue ni kwa nini unabaiwa. Usianze kuchukua vitu za mtu without knowing nia yake ni labda anataka kukula.
Si labda. Labda.
Of course anataka kukula.
Si ndio hiyo sasa. Labda aje.
Tupatie maoni yako kuhusu hiyo kisanga ambayo imefanyika ya huo dem. Anaitwa Rispa ama anaitwa nani? Kunyolewa nywele na chali yake pale katika keja.
Huyu mdema ana jina. Ako na jina kweli?
Hawajaweka jina, wameandika tu Huruma ni Estate. Tupatie maoni yako kuhusu dem kunyolewa piece pale hivi kwa nyumba ya huo kijana, na huo kijana kudai mali yake arudishiwe piece zikiwa vile ziko. Kama unaweza fanya kitu kama hiyo ama huwezi fanya kitu kama hiyo, na pia kama wewe ni manzi, tueleze kama kitu kama hiyo ishaitokea pale katika comment section. Subscribe on the channel, like the video ndio tupande katika ma algorithm, and then ukishafanya hizo mambo zote, kumbuka hizo Chizzi Podcast Mtaani TV collaboration. Jemo ako na channel yake inaitwa Mtaani TV Kenya. Ruka pale right now, subscribe on the channel, like the videos, comment on the videos. Na kutoka hapa hivi Chizzi Podcast, tuonane on the next.
Wagwan.